Na pia maambukizi. Kuna watu wanaambukizwa ukimwi kwa ajili ya kubakwa. Si tunafahamu eh? Ndio. Mtoto anapata ukimwi kwa sababu ya baba tu asiyemjua Mungu, amembaka, amemlawiti, anapata ukimwi. Ni vizuri kwani? Sio vizuri, si ndio eh? Lakini pia huu ukatili kama niliotoa mfano ule ukatili wa kisaikolojia ambapo mimi nakwambia yani wewe mtoto yani sijui ukoje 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 ukoje, hufai, uelewi. Kwa hiyo pia nafanya matokeo yako ya shule yawe nini? Yawe mabaya. Ukikumbuka yale maneno yangu unaanza kuwaza badala ya kufanyaje? Badala ya kusoma. Kwa hiyo wakati mwingine ukatili unasababisha mtoto afanye vibaya darasani kwa ajili ya mambo mabaya tunayowaambia watoto wetu. Tuko pamoja?
Ndio.
Ukatili
Sasa.
Ukatili sasa basi. Nini kifanyike sasa unapotokea ukatili? Ukatili mbaya zaidi ni ule wa kushuhudia ukatili ukanyamaza. Umeshuhudia mwenzako kaja akamfunua sketi mwa eti unacheka. Kemea. Mwambie kwanza Mungu hapendi, lakini pia umemdhalilisha mwenzako, hujafanya vizuri. Mwenzako amefichua mkoba wake wa daftari eti unachekelea. Wewe ni sehemu ya ukatili. Kwa hiyo usikubali kushuhudia ukatili na kufanyaje? Na kunyamaza. Lakini pia unapoona ukatili tukiwa shuleni tuna walimu wetu. Tuna walimu wetu kama sisi wa klabu, tuna mwalimu wetu wa klabu, tuna mwalimu wa darasa, tunaye kiranja, tunaye mwalimu wa nidhamu, tuna walimu pia wapo wa malezi. Kwa hiyo unaposhuhudia ukatili toa taarifa kwa mtu sahihi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini serikalini pia tuna viongozi, tunao maafisa wetu wa maendeleo, tunao wenye viti wa mitaa, pia toa taarifa. Tunaye afisa ustawi, toa nini? Taarifa. Lakini pia tunao wazazi nyumbani. Unapoona ukatili toa taarifa kwa nani? Kwa mzazi au mlezi, usinyamaze. Maana imegundulika ukatili mwingi unatengenezewa kwenye ngazi ya familia. Unaanza kufanyia ukatili kwenye ngazi ya nini? Ya familia. Leo hii mtoto anashikwashikwa maziwa, anaona ni kitu cha kawaida. Huruhusiwi kuruhusu mtu akushike maziwa yako, lakini pia akushike huku nyuma. Kwa nini akushike? Hiyo ni sehemu yako, Mungu amekubariki nayo, itunze, ni ya kwako. Haruhusiwi mtu mwingine kufanyaje? Kuichezea chezea. Tuko pamoja? Ukiona unafanyiwa hivyo, kama ni nyumbani, mwambie mzazi, mwambie mimi simuelewi mjomba, maana kila nikitoka shule mara aniite mchumba, mara anishike maziwa yangu, mara anishike mateko yangu. Mpe mama taarifa au mlezi uliye naye wapi? Nyumbani. Lakini pia maneno, mwambie mimi mzazi sielewi maneno nayoambiwa na mjomba, ananiambia mimi mara mzuri, mara sijui vitu gani. Muulize mjomba anamaanisha nini. Tuko pamoja? Usinyamaze unapoona nini? Ukatili. Usinyamaze unapoona ukatili. Maana ukinyamaza utakuwa ni sehemu ya nini? Sehemu ya ukatili. Nani anataka kuwa sehemu ya ukatili? Hakuna eh? Lakini pia tunayo namba ya simu ya bure ambayo tunaweza kutoa taarifa ya nini? Ya ukatili. Ni namba ya simu ya bure, unapiga bure unapoona ukatili unafanyika sehemu yoyote. Na hiyo